Oa ndo huyu mshamba.
Eh, ndo huyo babu, ndo huyo huyo.
Oa wewe boya wewe. Kwa wewe ndio unatoka na demu wangu, si ndo manake?
Ndo huyo huyo mwanangu.
Oa sikia sasa. Chagua chaguo moja au vipi? Chagua kufa au kuachana na demu wangu babu. Oa unacheki hii beto hii. Oa inazama hii.
Oh, hapa nachukulia masiara huyu.
Oa inazama babu hii. Oa mimi nitakubaliza sasa hivi. Wewe mshamba nini? Oa mwanangu ndo huyu.
Ndo huyo huyo.
Ana azi babu.
Oh, mimi nimekufananisha wapi? Mimi sikujui mwanangu.
Mbona ana azi oa? Mbona huna azi?
Oh, mimi
Umenifananisha mwanangu.
Mbona huna azi babu?
nimekufananisha wapi? Tu hapo.
Oa mshamba wewe. Oa.
Oh, ambanga, oh, achana naye huyo, achana naye, njoo mwanangu. Njoo nikupange, kuna mazingira yake yale, mimi namjua yule.
Atakubali mwanangu.
Njoo nikupange.
Oa sikia.
Eh.
Atakubali yo mshamba au vipi?
Atakubali yule.
Atakubali mwanangu.
Oh, amaliza hapo familia.
Oa au sio?
Mimi sikutupi mwanangu.
Oa mazingira yake si unayajua?
Eh, kama hivyo. Nayapata fresh, mimi nakupeleka tu pale, anakuwaga amepoa na wanawake sana, si unajua?
Unayapata? Oa baridi twenzetu. Oa twenzetu.
Baridi tu zetu.
Siku naachwa mimi nayempenda anithamini, yananichanganya.
It's More Mission Records.
Huwa vipi mwanangu?
So vipi? Yaani wewe so vipi?
So vipi kivipi, eleweka basi mwanangu, kama hivyo mimi nawahi halafu ujue.
Yaani wewe mwanangu ndio kunifanyia mimi kitu kama hicho. Yaani unanichoma mwanangu na kabisa kabisa, yani tunakaa wote nini mikeka fresh nini.
Kwa mwanangu mimi nimekuchoma.
Sasa mwanangu unaelewa kabisa yule mwamba nini? Akili mbili. Leo anacheka kesho amenuna mwanangu.
Lakini mwanangu wewe nimewahi kukuelekeza kwamba yule demu wake mwanangu yule.
Sasa
Alafu mwanangu mwenyewe yule unamjua kama wewe ushasema akili mbili yule kweli, upande wake mwingine haelewi.
habari za wewe ni mwanangu, tumesoma wote. Ni sasa mwanangu inakuwaje unachagua pande ya kule mwanangu?
Babu, taarifa za kusoma na nini kwenye kifo babu, mimi wasifagili penye faida mimi nakaa mwanangu.
Poa, sikia. Sikia, hapo umenikosea mwanangu. Umenikosea sio siri
Nimekosea au vipi mwanangu? Sema nini dua mimi najikataa.
Oa, wewe mwanangu umenikosea, mimi nakuchana mwanangu. Yaani wewe sio mtu wa kunifanyia kitu kama hicho mwanangu. Sema fresh.
Da, nikifikiria ila kweli huyu jamaa nilichomfanyia sio poa. Ah, inakata kweli. Ah, sijui hata leo itaishia je, maana nikiwaza upande wake kule nimeharibu mikeka nayo ndo kama hivi. Ona washachana mkeka, haivutii kabisa, jua linawaka kinoma, sina hata senti mfukoni. Je, nitavuta ile mibangi yake yule mwamba au vipi?
Kama uko salama nami nitakuwa fresh. Sawa na kula ila simalizi plate, maana uniti baby unanitadia ex.
Oa, inakuwaje mani?
Kama kawa.
Uhakika hapo?
Unyama familia.
Ulifika salama Bongo mani?
Wewe chewa kabisa yani.
Au sio?
Uhakika.
Sema nakubali hapo mwanangu.
Tuseme zombi.
Ah, sister hivi nilisema naye, si unajua zile? Nikamwelekeza nikamwambia bana huku unapoenda sivyo, nikampangilia kodi kama unavyojua wauni.
Ya nakubali. Kwanza hivi unyama.
Ah, sasa hivi utawala mwanangu.
Nakubali hapo.
Sema nini? Nilikuwa naulizia nini kama umefika usije ukawa umefia mwanangu njiani, si unajua tena.
Mimi nimefika fresh kabisa yani. Namshukuru God tu hapa.
Ah, utawala hapo mwanangu.
Mamtu. Mamtu.
Karibu.
Choka. Mambo.
Poa, vipi?
Shali mzima.
Niko poa.
Nielekeze sisi.
Nikuelekeza nini?
Chochote tu mama, nimekuja kukuona hapa, si unajua?
Umekuja kuniona?
Yeah.
He. Umeshaachana na rafiki yako? Huyo mbanga huyo.
Da, hapo sasa mbona kipengele mamtu na kwamba nikiacha urafiki na yule ndio inakuwa.
Salimu mpenzi wako, mwambie kinyongo sina.
Ndio itakuwa vizuri kwa sababu rafiki yako simuelewi tabia zake.
Tabia zake kama zipi sasa?
Anavuta bangi, mwizi.
Ah, Kwani wapi imeandikwa kwamba mtu anayevuta bangi ndo ana tabia mbaya mama?
Ndio.
Wewe mpumbavu, ina maana unielewi? Nikwambie mara ngapi sikuhitaji? Wewe mbona msumbufu lakini? Nimeshakwambia sikupendi. Wewe ni mtu gani usioelewa?
Lazima awe na tabia mbaya.
Au sio?
Mm.
Kwa hiyo mimi bila kuachana na yule pale bora niachane na wewe, sio?
Ndio.
Au sio?
Mm.
Da unafeli sasa.
Nafeli kivipi?
Mahusiano yangu mimi na wewe hayahusiani na yule.
Kwa sababu na wewe atakufundisha hizo tabia.
Tabia hizo mama, mbona kawaida tu.
Unanisikiliza lakini? Sikutaki. Niache. Wewe ni mtu gani usioelewa?
Hizo ni kawaida.
Kawaida tu, sio mbaya.
Imeandikwa wapi?
Kwani mimi nakuwa nimekukosea kama nikivuta na kupiga?
Ndio.
Ah, sio hivyo bana.
Kwa nini?
Kivyo tu ninavyokuambia yule pale ana tabia mbaya nini hivyo tu watu wanamchukulia hivyo kwamba anavuta bangi na nini, unamuona kama jao.
Sikutaki. Naomba uwe mwelewa basi. Wewe ni mtu gani usiokataliwa? Nimeshakwambia sikuhitaji.
Una mpango gani wa kuachana na rafiki yako?
Ah! Hapo unanikosea mama mtu.
Na ukosea kivipi?
Yule mwanangu sana nimetoka naye kitambo yule. Yaani hata kabla yako wewe yule tayari alishakuwepo.
Ah, maana yake bila kuachana yeye huwezi, haiwezekani.
Yeah. Tafuta namna nyingine mama.
Nitafute namna nyingine.
Namna nyingine, ila kabla yako wewe mimi tayari yule mwanangu nipo naye.
Mm. Ah.
Yaani wewe umeingia kwenye maisha na nikuta tayari mimi niko kwenye game na mwanangu.
Lazima sasa wewe tabia hizo nazo.
Tabia ninazo sio?
Mm.
Ah, si mwanangu, yaani kitu anachofanya mwanangu lazima nami
Kumbe na wewe unavuta bangi eti?
vizuri mama.
Ah, haiwezekani sasa mimi.
Au sio? Ona unanikataa sio?
Toke kwangu. Mm.
Baridi penyewe mimi najikataa. Kama leo unanikataa hivi, poa.
Mm. Haya, toka sasa kwangu.
Haina noma, mimi nakubali.
Haya, toka.
Baridi wewe niachie, usinisukume wala nini.
Haya, nenda.
Na meseji sitotuma, sitopiga simu yako hata kwa kutaja jina.
We kaka. Vipi?
Shwari.
Habari yako?
Fresh.
Wewe, mbona unapenda sana kumfuatilia mpenzi wangu?
Penzi yako nani kwani?
Mpenzi wangu humjui rafiki yako?
Wasikia, usirushe bangi zangu au vipi?
Bangi gani?
Rafiki yako nani?
Mpenzi wangu rafiki yako yo.
Penzi wako yupi?
Humjui?
Nani? Ah, ah.
Ha, nini? Sasa nini?
Kuba babake. Oh, mbanga leo nakabwa.
Nini?
Mbanga leo nakabwa.
Nini?
Ah! Hebu sikia.
Mbona napenda sana kumfuatilia mpenzi wangu?
Hebu sikia, mbanga leo nakabwa mimi.
Nini?
Oh, kuba babake, kuba babake.
Tambua mimi mpenzi wangu nampenda.
Mpenzi wako nani?
Mpenzi wangu, naomba kuanzia leo uachane urafiki.
Hem, niachie kwanza. Hem, niachie.
Kuanzia leo muachane urafiki.
Nani huyo?
Mpenzi wangu.
Nani? Oh, mwanangu. Ah, ule mtoto mshamba mwenyewe.
Mtoto wa mshamba kivipi?
Mshamba anakuja hapa, hela kula, tunampa hela kula mablaza, wasikia.
Kivipi?
Kitaka niwachanganye. Takuja nifanye maajabu hapa kwa babake.
Maajabu gani?
Kumbe hamnijui wenyewe wa shamba, hamnijui wenyewe wa shamba wadogo.
Shamba gani?
Oa, hem niachie kwanza. Niachie. Hem tula kwanza. Oa, leta tambo hilo. Leta tambo kwa babake. Afu hapa nakupola, afu sikia. Oa. Mara ya mwisho leo kuja maskani, tembea. Watembea kwa babake. Awe, chapa laba. Tembea, mimi ndo Mbanga nem babu, mimi ndo Mbanga nem, sauti ya mtaa. Oa, sikia, afu isi mwenyewe nakupola. Afu kamwambia mshamba mwenzako Lizi huyo. Afu aje anione mwenyewe tutasomana au vipi? Oya we. Oa, umeyatimba babu. Oa, mimi ndo Mbanga nem.
Na meseji sitotuma, sitopiga simu yako hata kwa kutaja jina.
Vipi?
Safi.
Niambie, mbona nje hapa?
Ah, mi bwana hapa nimekuita. Nataka nikwambie kitu.
Niambie.
Mi zile tabia zako sizipendi ujue.
Tabia gani tena mama mtu, mbona hivyo yani unanirusha?
Sawa, si unajua mambo yako unayofanya hapa mi siyaelewi. Wewe unavuta sigara na unajua sigara ni yaani inahatarisha afya.
Kwani todi mama mtu, sishakwambia mimi nitaacha tu.
Ah,
Sikia nikupange sawa. Mimi nitaacha kila kitu yani kwa sababu yako, sijui bange, Fegi, bange zenyewe mimi nishaacha yani. Afu si unajua
Niahidi sasa.
kweli mamtu.
Na uhakika?
Kwa hakika babu. Si unajua anavyokupenda.
Najua ndio.
Au sio? Hem, tabasamu kidogo.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Au vipi?
Kama ni hivyo fresh.
Haina noma mama mtu. Pangilie stori zingine sasa.
Ah, mi fresh tu.
Ooh, mm, oh, yeah. Nataka nikupe taarifa, picha zako profile nishafuta, ujumbe uliotuma umefika, mijongo na mti unatupa, ina maana nimefanya kazi ya kanisa, sio ni mchango wa sadaka ramisa, we kumbe bakhle sana kufuturisha, na cha vilema wanahangaika, mie masikini sijui, labda ndo meneja au sina ujuzi sijui, huenda sio taipu yako, au tuseme zombi haujui, kwa bendi ulitaka piano, mi mtaratibu sijui, na mambo ya kinamboso, kumbe mapenzi sizoni, ndo kwanza nipo kipande cha 50 mpaka nifike 360, sintakuwa hoi sana, maana mapenzi kwa nini kila siku naachwa mimi, nayempenda anithamini, yananichanganya.